Mkurugenzi wa Global Group, kampuni mama inayomiliki WEZESHA MZAWA Microfinance, Eric Shigongo, leo ameshiriki kusaini kwa makubaliano ya ushirikiano kati ya kampuni ya WEZESHA MZAWA Microfinance na uongozi wa maafisa usafirishaji mkoani Dar es Salaam yenye lengo la kuwezesha madereva bodaboda na bajaji kiuchumi.
Lakini kawaida maishani, maisha ni kama gereza. Unapotoka wewe unakuwa umewaacha wenzako bado wamefungwa. Kwa hiyo siku zote huwa naamini kwamba ingawa mimi Mungu amenisaidia, lakini kuna watu bado wako kwenye gereza la umaskini, bado wanateseka. Kwa hiyo mimi niko huku nje, lakini nafanya kila harakati na wenzangu nao watoke, tuje wengi huku, toke kwenye gereza la umaskini. Kwa hiyo kwa miaka mingi nimefanya biashara. Miaka 10 iliyopita nikajiuliza, hivi naweza nikafanyaje? Maanake kuna ile kila siku watu wanakuomba, kama alivyosema mwenyekiti hapa, watu wanakuomba samaki kila siku. Lakini huwezi kuwa na samaki ya kumpa kila mtu, haiwezekani, itakuwa ni uongo. Kasema hivi, nitafanyaje mimi ili niwasaidie Watanzania wenzangu waweze kutoka na wao? Na huo ni mpango wa serikali yetu. Serikali ni kuondoa watu kwenye umaskini. Miaka 10 iliyopita nikasema nitafanya nini ili niweze kuwasaidia Watanzania wenzangu ambao kwa jina zuri kabisa, sio kwa nia mbaya, wazawa wa taifa hili, wazawa wa nchi hii ambao wanamiliki nchi hii na nchi ndio ya kwao. Sasa vita dhidi ya umaskini bado inaendelea. Nikasema nitaisaidiaje serikali mimi kwa kidogo nilicho nacho ili niweze kuwasaidia wenzangu. Kilio kila siku, watu wanakopeshwa mikopo, mikopo umiza. Nikasema mimi nitaanzisha taasisi inaitwa WEZESHA MZAWA Microfinance. WEZESHA MZAWA. Yaani lengo ni kuwawezesha wazawa ambao ndio sisi wenye nchi hii. Kwa hiyo tukaanza miaka 10 iliyopita. Leo ninapozungumza ninyi ni miaka 10. Kwa sababu riba tuliyoweka ni riba ndogo ambayo inamfanya mtu alipe kwa urahisi. Labda wachache. Maana labda watu wachache ambao anakopa kutoka siku ya kwanza anasema mimi nakopa lakini silipi. Si unawajua hao wapo? Sasa hao wapo. Yeye anakuja kukopa siku hiyo anasema nakopa lakini silipi. Lakini wale watu ambao kweli wana nia ya kukopa, alipe, aendelee kukopa, hatimaye endelee, baadaye aache kukopa. Tumeelewana vizuri? Hao wanaendelea vizuri, tunahudumia watu wengi na hakuna shida yoyote kabisa ndugu zangu, na wahakikishieni. Kwa hiyo mnachosema hapa ni kwamba mkopo unaopewa hapa ni mkopo kukusaidia wewe kwenda mbele. Na ndugu zangu, tuambiane ukweli. Wote tunakopa, hata mimi ndugu yenu nakopa. Hapa ninavyoongea sasa hivi nafanya nini? Nakopa. Wakati mwingine kufanikiwa kwa pesa zako mwenyewe inakuwa ngumu. Kwa sababu biashara itatokea sasa hivi ya maji, lakini mtaji wa maji huna. Ukitaka kukusanya kidogo kidogo mpaka ukamilishe mtaji wa maji, hii biashara imeshapita. Uongo kweli? Lakini kama kuna taasisi ya kukimbia mara moja ukaenda ukakopa, ukaja ukafanya biashara na biashara unaikuta ipo. Biashara za siku hizi za kukimbizana. Inaweza ghafla biashara ya mazao imetokea njaa, si ndio? Mtaji unatakiwa milioni 5 au milioni 10. Hauna milioni 10. Ukianza kuikusanya kidogo kidogo 2000, 3000 mpaka ifike milioni 10, biashara unakuta imeshafanya nini? Ishapita. Lakini kama iko taasisi yenye watu ambao wana nia njema, unakimbia pale, unachukua mkopo, wala hamna masharti magumu. Kwa sababu wakopaji wengi unakuta hawana uwezo wa kuweka dhamana kubwa. Unaelewa? Lakini wanadhaminiana wao kwa wao tu, mheshimiwa mwenyekiti. Kwenye kikundi, kwenye kijiwe chenu cha bodaboda pale mnadhaminiana nyinyi kwa nyinyi, mtu anapewa pikipiki, mtakabana nyinyi kwa nyinyi, si mnafahamiana nyinyi kwa nyinyi. Alafu baadaye mtu analipa. Baadaye pikipiki inakuwa ya kwake. Mwisho ataongeza ya pili. Kuna watu nawafahamu leo wana pikipiki 5, sawa? Lakini alianza na pikipiki hii moja. Sasa mimi niwashukuru sana kwa kuja.
Naitwa Saidi Kagomba Chenja, mwenyekiti wa shirikisho la vyama bodaboda na bajaji. Kwanza nikupongeze ndugu mkurugenzi kakaangu Shigongo, na ikiwa toka mwenyekiti wa wilaya Temeke, nafikiri ulitupa kwanza zoezi la ujasiriamali. Zoezi la ujasiriamali kwanza ulituambia tuitambue shilingi moja na faida gani. Kama hutoitambua ikiwa moja, basi hutoitambua hata 10,000. Kwa hiyo ukasema shilingi moja zikiwa 10 ni shilingi 10, shilingi 10 zikiwa 10 ni shilingi 1000. 1000 zikiwa 10 ni shilingi 10,000, 10,000 nazo zikiwa 30 ni tayari una 300,000. Kwa hiyo ulitufundisha ujasiriamali ule, lakini na leo nimependa kushukuru kwamba umetualika na kuweza kuingia makubaliano ya WEZESHA MZAWA.
Wakati anakuja director hapa aliniambia anataka vijana zaidi ya 1000 ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Lakini tumekuwa tukipata kampuni mbalimbali zinakuja na zinaishia kati. Lakini kikubwa tulisema katika uwezeshaji kwamba tunaumia katika uchukuaji wa vyombo. Kwa sababu leo pikipiki dukani ambayo inauzwa milioni 3,200,000 au milioni 3,500,000, dereva ukipewa unalipa zaidi ya milioni 5 mpaka milioni 6. Lakini pikipiki ya magurudumu matatu ambayo maarufu tunaita bajaji, leo ukinunua dukani inauzwa ni milioni 10,200,000. Lakini tunapewa mikataba kandamizi ambayo ya miaka miwili unaikuta ile bajaji mpaka unamaliza mkataba umelipa zaidi ya milioni 16 mpaka milioni 17. Lakini vile vile katika mikataba ile imekuwa ni kandamizi, haijui dereva anaumwa, hajui dereva kapata ajali. Kwa hiyo wakati mnakuja hivi vitu niliwaambieni, lakini mkasema kwamba la kwanza tulisema muweke riba ndogo, lakini la pili muwezeshe wazawa ili tuweze kujenga wote nchi yetu kwa pamoja. Kwa hiyo katika wale watu niliowapa zaidi ya watu 230, naona tuliwapa mikopo mizuri na wana malalamiko, lakini na kauli yako niliipenda kwa sababu ulisema kwamba hutaki kuona mtu kachukuliwa friji, redio, wala kabati wala kitanda, aonekane ni nini. Lakini ilikuwa ni ngumu kwa sababu mikopo ya kwanza ile ilikuwa ni hela. Sasa na sisi tukasema kwamba mkopo wetu sisi hatuhitaji samaki. Ukitupa samaki na maana unatupa ile hela. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunahitaji nyavu. Sasa nyavu ndo haya ambapo tulipofikia kwenye chombo. Lakini ulisema kwamba tunaanza na hela ambao kuanzia milioni 1 mpaka milioni 1 mpaka milioni 2, lakini kwa sasa umetufungulia kutakuwa kuanzia milioni 3,500,000. Ina maana kwamba kuchukua pikipiki, tusitaje majina ya pikipiki, tutafanya kama promo, lakini bado utatoa zaidi ya milioni 10,200,000 au na 300,000 au mpaka na 700,000 inaweza kapika ile pikipiki, kwa sababu lazima itawekewa vifaa fatilishi, lakini bado itawekewa bima kubwa ili kukilinda kile chombo na kulinda dereva. Kwa hiyo sisi tunapongeza sana Wezesha Mzawa kwa kwanza mliotukopesha watu 200 na tumeona mmefanya vizuri na hakuna mtu yote aliyeweza kupata shida. Kwa hiyo sisi shirikisho tupo tayari kufanya kazi na Wezesha Mzawa na tupo tayari sasa kufanya kazi ndani ya mkoa wa Dar es Salaam na nchi nzima. Tutawaeleza wenzetu utafika nchi nzima, kwa sababu kule kwako kwenye ubunge tumeona umeanza kule, naongea na viongozi wa kule umetoa, na wao walikuwa wanatuambia changamoto, tumewaambia ili waweze kufanyaje. Kwa hiyo kwa haya machache sisi tupo tayari na tupo tayari kusajili makubaliano yote kwa ajili yao. Makusudi, makusudi.